Jamani, habarini ya mchana, poleni na majukumu.
Asante.
Kwanza kabisa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini kwa kweli nikiri tu kwamba nimeshangazwa sana na kitu ambacho nimekiona leo hapa, kwa sababu alivyonipa hii taarifa kwamba niweze kufika kwa ajili ya kuja kuzindua ofisi yake pamoja na TV yake kwa maana ya online TV, nilijua kwamba nakuja kuja kuzindua ofisi, lakini kumbe nimekuja nimekuta mambo yani ni mengi.
Mambo ni moto.
Mambo ni mengi na ni vitu ambavyo naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo hatukuwahi kuwa navyo huko nyuma. Kwa hiyo mimi kwanza nianze kwa kupongeza sana Duma. Hongera sana. Yaani kwa kweli unatufanya sisi tukiwa kama viongozi wa sekta hii ya filamu kwa maana sanaa Tanzania tunajisikia proud sana na wewe kwa sababu umekuwa ni mpambanaji. Na nakumbuka mwaka jana nimepata fursa ya kuzindua filamu zako nyingi sana. Na mara mbili nimezindua filamu mbili zote kwa pamoja, kitu ambacho si kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Duma anajituma sana na anafanya kazi kwa bidii, lakini vile vile anaheshimu kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kwa leo mimi nikupongeze sana, na sisi kama wizara tunatambua sana jitihada kubwa ambazo unafanya katika kukuza sekta hii ya filamu. Na kwa kuwa leo umezindua, hii ni ofisi ambayo tunasema kwamba ni production area ya masuala ya filamu, kwa maana uzalishaji wa filamu utakuwa ukifanyika hapa. Na tunafahamu kwamba imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana, hususan kwenye masuala ya filamu. Tuna changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuweza kupata sasa maeneo au ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kufanya production. Tumekuwa na production ambazo ni chache na ziko miaka mingi, tunajua ni zile zile, ukitaja ni zile zile, lakini zimekuwa uongezekaji wake umekuwa ni mdogo, ni wa kusuasua. Kwa hiyo hiki ambacho umefanya ni kitu kikubwa sana ambacho naamini kitatoa sasa fursa kwa wasanii wengine waweze kuja kuona namna gani ambavyo watatumia ofisi yako. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Lakini pia kama ambavyo umezungumza, tunatambua kwamba changamoto ya pili ni masuala ya ubora wa kazi. Na hilo tumekuwa tukilizungumza sana na tumekuwa tukiwasikia sana wasanii kwamba watengeneze kazi ambazo zina ubora. Na kama mnavyofahamu, Tanzania sasa hivi kwenye masuala ya utengenezaji wa filamu tuko vizuri. Yaani ukizungumzia filamu Tanzania, ukiweka kwenye ile rank ya nchi zote za Afrika, Tanzania tunashika namba 2 ikianza na namba 1 ambayo ni nchi ya Nigeria. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la ubora, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kama kwa mwaka tunaweza tukazalisha filamu 800 mpaka 1500. Lakini sasa ukichukua filamu zote 1500, unakuta zile ambazo zina ubora, unakuta ni filamu ambazo ni chache sana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya quality au ubora wa filamu ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini zile ambazo sasa zitaweza kuweza kucompete kwenye yale masoko ya kimataifa, kwa sababu tunajua biashara yote ni ushindani. Na sisi tumekuwa na wasanii wengi wazuri, lakini bado tunakiri kwamba swala la ubora imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapoona vitu kama hivi vinafanyika, manake ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaunga mkono jitihada ya serikali za awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano kwenye kukuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi ninakupongeza na ninaamini sasa kwamba mahali hapa sasa itakuwa ni hub ambayo filamu ambazo zitapikwa hapa zitakuwa ni filamu ambazo zina ubora. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana na ninatambua sana jitihada zako ambazo unafanya kwenye kukuza hii sekta ya sanaa. Lakini kubwa ambalo nimeliona hapa, nasema kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo miaka ya nyuma huko, hakikuwepo. Tunajua kwamba hii ni ofisi kwa ajili ya production, lakini hapa pia ni production pamoja na location. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka yote, hakuna ofisi ambayo ina production ndani nchini Tanzania, hakuna. Kwa hiyo mimi sasa nikiangalia kwa jicho la tatu naona kwamba sasa hivi tunaanza kumpata yule, tunasema kwamba Kanumba mpya tunamuona sasa anazaliwa, na huo ndio ukweli, ndio uhalisia. Namuona sasa Kanumba mpya kwa sababu yes, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba tunaamika kwamba jamani Kanumba amekufa, amekufa na sanaa.
Ye mwana mtu mwenye Tyler Perry.
Lakini kumbe bado watu wapo wanaangalia, wanapambana sasa namna gani ambavyo watafika pale ambapo sisi tunataka kufika kwenye masuala ya sanaa. Kwa mimi nikupongeze, ninakuona kwamba wewe ni mtu ambaye utaibeba sana sanaa yetu ya Tanzania, na tayari umeshafanya hivyo. Tumekuona umeenda India, umeenda Bollywood, unakutana na watu mbalimbali, na hata filamu zake ukiziangalia anacheza na Watanzania, lakini vile vile anacheza na watu kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hapo inatoa fursa sasa yeye kama msanii kuweza kujifunza, na mimi naamini kwamba akienda kule India anaangalia sasa wenzao kule wanafanya nini kwenye masuala ya production. Kwa hiyo naamini hata hiki ambacho umekifanya hapa kwamba hapa pana location ni vitu ambavyo umeviona kule nje. Umeenda umeangalia kwamba wenzetu kumbe si lazima mtu uende ukodi nyumba za watu, labda ukodi hoteli, kumbe unaweza ukatengeneza sehemu ikawa studio, lakini na location pia zikapatikana humo ndani. Kwa hiyo tunatambua kwamba swala la location pia imekuwa ni changamoto kubwa. Na uzuri umezungumzia kwamba unaweza ukaenda sehemu una Shoot, lakini unaambia jamani, baba mwenye nyumba amefika, kwa hiyo inabidi uondoke. Au mtoto analia, unashoot mtoto analia. Kwa hiyo unakuta disturbance waga zinakuwa nyingi sana. Lakini ukipata eneo lako kwamba hapa nafanyia production, lakini na location zinakuwepo hapa hapa, ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwanza kitakupa ile comfortability. Kwa hiyo unapofanya kazi yako, unafanya kazi kwa kujiamini kwamba utafanya na utaikamilisha bila kuweza kuwa na vikwazo vyovyote. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Duma, na hili ambalo umefanya si tu kwamba litaweza kukunufaisha wewe, lakini naamini kwamba wako pia vijana wenzako wengi ambao watanufaika kupitia hii ofisi. Hapa najua kwamba wengi watapata ajira kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya production. Maproducer hapa watapatikana, wazalishaji watapatikana, waongozaji watapatikana, wale ambao wanaandika ile miswada watapatikana hapa. Kwa hiyo ni pia umeweza kutoa fursa ya ajira kwa vijana wengine kuona kwamba sasa wanaweza wakaajiriwa kupitia wewe. Kwa hiyo umeunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano kwenye kuondokana na swala la ajira. Lakini kubwa zaidi ni kwamba itakuongezea pia credibility. Kama ambavyo umezungumza, unaweza kwenda sehemu, unaweza kwenda India, ukaenda wapi Nigeria, lakini kama huna ofisi, huna address, kwa mtu anajua huyu labda ni muuni tu fulani, au labda mimi sio na filamu jamani, ninayo hapa mkono mtupu wa ulambi, lakini sasa unaona hapana, address yako iko wapi? Unaweza uende kule ukatamani sasa uingie labda mikataba na watu wa India. Hasa wakija huku unawafikisha wapi? Kwa sababu huna ofisi, utaanza kuwapeka BASATA, haiwezekani. Utapeka bodi ya filamu, haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na ofisi, hata wewe pia inakuongezea kwako credibility kwamba sasa unaweza kuaminika zaidi, lakini vile vile kwa sababu tunajua wasanii wengi wamekuwa na changamoto ya masuala ya kuweza kupata capital, namna gani ambao sasa mtapata capital kubwa ili mnunue vifaa vikubwa, muwe na muweze kutengeneza filamu ambazo zina ubora. Lakini ukishakuwa na address, maanake moja kwa moja hata ukienda kwenye taasisi za kifedha ni rahisi kuweza kuaminika na kuweza kukopesheka. Na iko mikopo mingi ambayo inatoa ndani ya serikali ya awamu ya tano, zipo ile 10% ambayo asilimia ni kwa ajili ya vijana. Vijana ndio nyinyi, na tumekuwa tukiwaambia kwamba tunaposema asilimia ni kwa ajili ya vijana ni pamoja na wasanii. Uwe msanii unaimba mziki, uwe unatengeneza filamu, chochote ambacho unafanya, ile 4% kila halmashauri imewekwa kwa ajili yenu. Lakini huwezi kupata kama huna ofisi, lakini vile vile address huna na kodi hulipi, kwa sababu pia nayo imekuwa ni changamoto. Wengi wanafanya kazi zao kwa vificho kwa sababu wanaogopa kulipa kodi serikalini. Lakini unapokuwa na address, kumbe inakusaidia sasa kwamba unakuwa ni mtu ambaye unaaminika, hata ukienda kwenye taasisi za fedha unakopesheka, lakini vile vile sasa unafanya kazi zako kwa huru. Hata mimi ukinifuata naweza kuja kwa sababu najua tunakutambua rasmi kama Duma.